Tunamwashia mishumaa ishara ya mwanga wa Kristo uendelee kumwangazia, kumwonyesha njia na kumfikisha katika ufalme huko mbinguni. Mapadi, tukishawasha mishumaa, kwa kuwa nafasi ni ndogo, tutaiweka kwa pamoja na kisha makundi mengine niliyoyataja yatachukua nafasi, nayo yatakuja yataweka mishumaa hiyo. Mapadre, kama mko tayari basi mtatutaarifu.
Salve Regina. Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria.
Asante sana mapadre. Sasa kwa umoja wetu tuweke mishumaa hiyo, mwanga wa Kristo uzidi kumwangaza. Tutachukua tahadhari tusiunguze maua, tuweke tu hata chini, ni ishara. Wekeni kwa nje, ni ishara. Kisha hapo naomba tulipishe kundi la pili ambalo litawawakilisha wanafamilia wote wa Mungu, kwa sababu aliutumia muda wake mwingi kuwahudumia waumini katika matumaini ya kuiokoa roho yake na kuokoa roho za waumini. Ndio maana nao wanamwakia mwanga huo huo ambao waliutumainia Wakristo, endelee kumwangazia na kumwongoza katika safari yake kufika mbinguni. Tafadhali chukueni tahadhari, msiunguze maua. Chukueni tahadhari, msiunguze maua. Baada ya zoezi hili, kwa heshima na taadhima, sasa nimwombe Mhashamu Baba Askofu wetu wa Jimbo Katoliki Kigoma, Askofu Joseph Roman Mlola aweze kuinuka na kusema neno fupi, na kisha hapo atatuaga. Karibu Baba Askofu.
Washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, katibu mkuu wa baraza, Mheshimiwa sana waziri, na wote tulioko hapa, familia ya Mungu, itifaki ikizingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi shughuli ambayo tumeiandaa tangu tulipopata taarifa za ndugu yetu huyu kutuaga na kutangulia kwenda kwa Mwenyezi Mungu ndiyo inafikia ukingoni, lakini ni katika kumhifadhi katika nyumba yake hii ya kudumu, lakini bado wajibu tunao wa kuendelea kumwombea ili Mwenyezi Mungu ampokee kwake, na kama kuna pungufu lolote amsamehe na amweke miongoni mwa watakatifu, awe naye mwombezi wetu. Nipende tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha yake. Maisha yake yamekuwa ni fundisho, ni somo, na bado yataendelea kuishi pamoja nasi. Niwashukuru wahashamu maaskofu wakuu na maaskofu ambao najua walikuwa na ratiba zingine, lakini wakasema lazima tutakwenda. Asanteni sana kwa kutupa moyo na kutupa nguvu na kutambua utume wa Padre Raymond Saba, na hivi tumekuja kumsindikiza tukienzi maisha yake, wito wake na utume wake aliyoufanya kati yetu. Niwashukuru wazazi tena, niwashukuru kwa sababu wao wana nafasi kubwa, ndio waliomleta duniani na kumlea na kumfundisha na kumpeleka katika mafundisho, na hatimaye akatambua wito wake. Na wito ulio mkubwa kabisa wa kila mbatizwa ni kwenda kuungana na Muumba, ni kurudi kwa Baba na kuweza kumuona yule ambaye alituumba sisi bila kutaka, lakini katika maisha yetu anatualika tuwajibike, tujiweke tayari na hivi tuweze kupata taji. Alijitahidi, ameishi vizuri. Mapungufu ya kibinadamu ni ya kawaida, hayo tusiyaweke moyoni, tuangalie yale mazuri ambayo yatatusaidia na sisi katika kuendelea kuishi vyema. Niwashukuru Mheshimiwa Waziri na mbunge wetu ambaye amekuwa nasi na viongozi wote wa serikali, wa vyama, wa kijamii. Niwashukuru mapadre, niwashukuru watawa, niwashukuru waumini wote. Nimekuwa na vikao mkiwa na Vika General na TG na wengine katika jimbo katika kuandaa siku hii. Ninasema tu neno dogo, asanteni, asanteni sana. Na tuendelee kushirikiana ili utume wetu uweze kusonga mbele na tuyaenzi maisha na utume wa Padre Raymond Saba. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Tunakimbilia ulinzi wako mtakatifu wa Mungu, usitujalie tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani mkimpenda na kumtumikia Bwana. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo.
Yataanza kuondoka magari ya maaskofu.